Wa Mungu, uweza wa Yesu Kristo, uwe na maisha ya maombi ama maisha ya maombi. Kifupi nisema andike maisha ya maombi. Usikae bila kuomba. Tenga muda nyumbani kwako, unataka uweza wa Mungu, hauji tu bila kushika vipengele. Uwe na maombi, uwe na maisha ya maombi au maisha ya maombi, maisha ya maombi. Luka sura 6:12-19, soma hapo tumalizie.
Luka sura ya 6 mstari wa 12.
Anasemaje?
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani
Ikawa siku zile akaondoka akaenda mlimani kufanyeje?
ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao,
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao akawaita mitume.
ambao aliwaita mitume: Simeoni aliyemuita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo, na Yohana, na Filipo, na Bartolomayo, na Mathayo, na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote, ndiye aliyekuwa msaliti.
Simeon, ndio, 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 ndio,
Akashuka pamoja nao
17 akashuka pamoja nao,
akasimama mahali tambarare
akasimama tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni,
pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao.
waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao,
Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa.
na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa.
Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa,
Na makutano wote walikuwa point. Sasa sikiliza hapo, na makutano yote wakataka kumgusa kwa sababu, rudia tena, kwa
kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote,
sababu uweza ulikuwa ukimtoka, akifanyaje?
ukiwaponya wote.
Akiwaponya wote. Huyu ni Yesu. Anasema alienda mlimani. Alipoenda mlimani akaenda kuomba huko, afa akapata na uongozi huko, akashuka akachagua mitume 12. Baada hapo akasema mahali tambarare. Wakati anajiamini ameshapata nguvu huko mlimani, maombi. Yesu ishara alizokuwa anazifanya hapo ilikuwa ni maombi. Uwezo ulikuwa unatoka kwake, anaponya, anafungua kwenye mapepo, mashetani, magonjwa. Watu wamekaa wanamsikiliza, hawachoki, kwa sababu neno lake lilikuwa lina uwezo wa ajabu. Mapepo akawatoka, wakaimarisha imani zao kwa sababu ya maombi. Makutano wengi, mikutano mikubwa mikubwa, watu wengi wakaenda kwa Yesu wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka, unamtoka. Ameshaomba tayari uweza, sasa anaenda pale, kazi tu watu kimbia tu na kumgusa, uweza ulikuwa unamtoka. Yaani ukija ukigusa tu hapa mtu anapona. Kwa nini? Kwa sababu ameenda mlimani, ameomba, akaenda kuomba huko. Na wewe nenda kaombe, omba, omba. Maombi yana siri ya ajabu. Maombi yana uwezo wa Mungu. Usisubiri kuombewa. Tenga muda wako binafsi na wewe. Umerudi kazini kwako, weka dakika 30, dakika 15. Yesu, niko hapa, naomba uweza wako, naomba nguvu zako, naomba mafuta yako. Yaani ukiamka asubuhi umeoga, unaenda kazini, hata kama umekuwekea hirizi kwenye ofisi, yaani kabla kufika kwa mali tu inakufa yenyewe.